Ndugu zangu, ndugu wa Afrika mnaonyanyaswa na kuteswa na madikteta, wakati mwingine njia ya kuwashinda, njia ya kushinda ubaya ni kwa wema. Na vile vile neno la Mungu linasema kila atendaye kazi anastahili ujira. Haikusema kwamba kazi mbaya au nzuri. Kazi yao ya kuwaua, kazi yao ya kuwakandamiza, kazi yao ya kuwaonea inastahili ujira. Na ili watu wanaowazunguka waone wema wenu, muwapatie zawadi. Wanapokuwa na mikutano na simama simama zao za mikutano ya kutafuta sifa barabarani, basi nyie mpate fursa au mtafute fursa ya kuwapa zawadi. Najua walinzi wao hawatawaruhusu, lakini mnapokuwa watu 1,000 au 2,000 au watu wangapi mmekaa mahali, walinzi wao hawawezi kuangalia kila mtu mfukoni ana kitu gani. Kwa hiyo mimi ningesuggest zawadi nzuri sana ni zawadi za nanasi, mananasi madogo. Basi anaposimama na kuzungumza, atakayekuwa anazungumza, mumrushie mananasi kadhaa kwenye gari, ataweza kupata fursa ya kwenda kuyala huko njiani akielekea kuwa kiongozi wa malaika, na pengine ataona wema wenu na kujifunza. Kama hatapata fursa hiyo, wale watakaoona wataona wema wenu na kujifunza kwamba wasiwe tena watu wa tabia hizo. Mimi ni hayo tu, nimemaliza.